Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Ningependa tuendeleze pale tuliachia hapo jana, na hapo jana nakumbuka tuliweza kusemezana na tukapata kutambua kitu kimoja kwamba yale mambo ambayo humchukiza Mungu zaidi na ama hatua ambayo ukichukua ni chukizo mbele zake Mungu na humkasirisha Mungu zaidi. Huenda anapokasirika, huenda akasirike to an extent asijibu maombi yako ama asichukue hatua ambayo ulikuwa unatamani achukue. Kwa nini? Ni wakati ambapo tulijifunza jana kwamba ni wakati ambapo unajifanya kwamba wataka kumsaidia Mungu. Nikwambie kwamba Mungu hahitaji msaada wangu au msaada wako. Mungu ana uwezo wote. Musa alifika mahali akaamua, anaambia Mungu, Mungu, sio mimi, tumia yule ndugu yangu yule mwingine, akidhani kwamba hapa nasaidia, kumbe na hapo ndipo hata kukataa kwake na kuanza kumwambia Mungu, oh Mungu hivi na hivi, Mungu hakuwa na issue. Lakini alipofika mahali akaanza kumwambia Mungu, Mungu sio mimi, choose someone else, chagua mtu mwingine. Maana already kwa akili yake alikuwa ashachagua mtu mwingine. Hiyo ilikuwa basi ilimkasirisha Mungu zaidi. Mungu atusaidie kwamba tusifike mahali ambapo tunajifanya kwamba tunaweza tukamsaidia Mungu. Katika maisha yetu, katika shughuli zetu zote, hatuwezi msaidia Mungu. Mungu ana uwezo wote. Alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo kutufilia pale msalabani, na alijua kwamba tumepotea na akajitolea mwenyewe akamtoa mwanawe. Kwa hivyo hatuwezi fika mahala ambapo Mungu ambaye alimtoa mwanawe wa pekee tukafika mahali tukasema kwamba tunataka kumsaidia Mungu ili atendee jambo fulani. Hamna, ana uwezo wote. Mungu anajua. Maandiko yanasema vipi? Anajua mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hivyo hatuwezi msaidia kivyovyote vile. Wacha tumtegemee tu tukijua kwamba ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Kama ulimiss ujumbe huo, tuliweza kushiriki kwa kirefu hapo jana, hakikisha kwamba umenenda pale kwenye mtandao wa YouTube, tafuta ujumbe ambao tulisemezana nao ama tuliweza kuhubiri hapo jana asubuhi, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo enenda pale kwenye mtandao huu, enenda pale kwenye simu yako, hakikisha kwamba umepata ujumbe huo ili tuenende kwa pamoja. Kwa hivyo hakikisha kwamba usiondoke hapa. Ukishapata, kumbuka hii ni Victor Mandala YouTube channel, hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hapa chini tu kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell iko hapa kando, copy the link and share, niweke comment yako, nitakuwa vema zaidi. God bless you. I love you all. Niruhusu tupate kuendelea kwa pamoja pale tuliachia jana. Ni wapo ungependa kusemezana nami, labda ungependa kupiga simu, unahitaji la maombi, una swali na jambo lolote ambalo ungependa tusemezane, nambari yangu ya simu unaweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Niruhusu tuendeleze pale tuliachia hapo jana. Naam, ni katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 4, hapo tulisoma hapo jana. Exodus chapter 4 tulisoma from verse 11. Leo niruhusu nirudi from verse 10, tuendeleze mpaka verse 14 pale tulifika hapo jana. Biblia inasema vipi? But Moses pleaded with the Lord, "Oh Lord, I'm not very good with words. I never have been, and I'm not now. Even though you have spoken to me, I get tongue-tied and my words get tangled." Verse 11. Then the Lord asked Moses, "Who makes a person's mouth? Who decides whether people speak or do not speak?" Verse anasema kwamba hear or do not hear, see or do not see, is it not I the Lord? Now go, I will be with you as you speak, and I will instruct you in what to say. Verse 13. But Moses again pleaded, "Lord, please send someone else." In fact, alisema send anyone else, yani not someone else, anyone else, mtu yeyote tu, yani chochote tu, kumaanisha kwamba tuma yote, I'm nobody. Kwa hivyo tuma anybody, lakini sio mimi. Any other person, not even someone else. You know, kwa Kiingereza someone else na anyone else means different things. Kwa hivyo napoangalia pale anasema tumana mtu yeyote. Na nikawa naangalia Mungu, Musa anatoa, of course imefika 13, naweza endelea na hadithi hiyo, lakini kwa ajili ya muda niruhusu nifike tu pale. Musa anajaribu kataa, lakini Mungu anasisitiza kwamba ni wewe uende. Ukiona Mungu anasisitiza kitu, umefika mahali umeomba against, umekataa. Ukiona Mungu anasisitiza, then there is something ambayo amekusudia.
Maana Musa anajaribu kukataa, bado Mungu anatilia mkazo. I wish Musa angeshika tu kwamba Mungu ana kitu ambacho anataka nishike hapa, lakini ndio huyu Mungu anasisitiza, lakini Musa anatilia uzito kukataa, mpaka anamwambia send anyone else, yani anyone else, not me. Yani kumaanisha kwamba amekataa katakata. Ukienda kwa mtoto wako unamwambia kwamba so and so, niende kwa duka nataka kununulia dawa na naumwa na kichwa, alafu anakuambia mami, daddy, tuma mtu mwingine yeyote, sio yani, in short, don't send me, I'm not going, siendi. Umesisitiza kwamba huendi, mpaka bidi Mungu basi amtume na mtu. Alitaka Musa mwenyewe aende, kwa sababu Musa ndiye alikuwa kiongozi. Na ujue la ajabu ni Musa anakataa na hajui kwamba amefanyiwa maandalizi since azaliwe. Mbona alizaliwa kule? Kuna vitu anajua, na ndiposa Mungu amemwandaa. Kwani Mungu hakujua kwamba alikuwa kigumizi? Mungu alijua na amemwandaa since azaliwe. Kwa hivyo wakati mwingine kuna huduma zingine, kuna vitu zingine ambazo Mungu anatutuma na tunakataa kwenda, ili hali since uzaliwe amekutenga kwa ajili ya kazi hiyo yake. Anataka kufanya kazi yake na saizi unakataa. Unakataa. Imagine amekuumbia huyo mwanadada ndiye akuwe mke wako. Amekuumbia huyo mwanaume ndiye akuwe mume wako. Kuanzia utotoni ametengeneza kila kitu kwa mwili wako, ikiwa basi ni ubavu wake. Yaani kabisa. Ndipo unaona watu wakioana vizuri, unasikia wanafika mahali, unasikia mtu akisema, na siku hizi wameanza kufanana, wameanza kufanana. Ni kwa sababu Mungu aliwaumba na akawa since wakuwa utotoni alikuwa amekusudia huyu na huyu atakuwa ni mume na mke. Lakini unafika mahali unakataa. Umekataa. Musa alikataa katakata. Na napoangalia najiuliza, Mungu alijua vizuri kwamba atatuma Musa. Na Musa akazaliwa na akawa kabisa hiyo ndio assignment yake. Mbona basi Mungu akafika mahali akaruhusu tu Musa na akazaliwa akiwa basi ni kigugumizi, kuongea ni vigumu, with all due respect kwa wale ambao wana tatizo hilo. Kwa hivyo nikagundua kwamba Mungu alikuwa na kusudi lipi? Alitaka kutumia mtu ambaye anaonekana kudharauliwa, mtu ambaye anaonekana kwamba hawezi kuokoa wana wa Israeli. Ndio mtu asifike mahali akapiga kifua akasema mimi ndio niliokoa wana wa Israeli. Alitaka afanye kile ambacho anafanya, ndiposa mwisho wake ionekane ni yeye. Wakati mwingine tunataka tufanye vitu ambavyo tuna pesa. Do you know? Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba alipotaka kuoa, alifika mahali akawa amesave, amejipanga na do. Mchumba ambaye alimpata alikuwa ni msichana mmoja chora chora, msichana sumbua, alimsumbua kweli kweli. Wakakosana, wakaachana. Na walipoachana, alipoenda akachukua hizo pesa, akachukua loan, akafanya, akainvest kwa kitu fulani. Baada ya kuinvest, ndiposa Mungu akaleta the right lady his way. Anasema alipata huyu mke ambaye ako naye wakati ambapo ako na loan, mpaka akashindwa, Mungu mbona hukuleta mwanadada wakati sikuwa na loan? Ni kwa sababu Mungu hataki ufike mahali ulete utukufu kwako, useme kwamba nilijipanga, useme kwamba ni mimi nilijua, mimi ni mjanja, mimi Mungu anataka utukufu wote umrudie. Kwa hivyo pote pale ulipo, sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, lakini nakujuza kwamba Mungu hajaruhusu na ameinsist kwa sababu amekuumba kwa ajili ya kusudi hilo. Kwa hivyo usifike mahali ukaanza kujivuna, ndipo usifike mahali ukarudisha utukufu kwako mwenyewe, bali ujue kwamba ni Mungu anayetenda. I wish Musa angejua hayo, angejua hivyo, hangebishana na Mungu kiasi alivyobishana naye. Lakini basi alibishana kiasi kwamba mpaka Mungu akakasirika. Mungu anisaidie kwamba nisifike mahali Mungu amenielekeza kufanya kitu fulani na nakataa kufanya mpaka namkasirisha Mungu. Wangapi wetu ambao tumemkasirisha Mungu? Wangapi wetu ambao Mungu alituambia kitu fulani lakini tumekataa kukifanya? Mungu atusaidie kwamba tusifike mahali tukose kufanya kitu ambacho Mungu alikusudia tangia tuzaliwe kwamba tutakuwa hicho kitu. Mungu awe pamoja nawe. Kwa hivyo unapoona ameinsist, unapoona Mungu amesukuma kwamba kitu fulani ufanye, please omba, chukua muda wako tena, usikuwe mwepesi wa kukataa tu, kwa sababu Mungu ana kusudi, amekuandaa kwa ajili ya shughuli hiyo. Usikate tamaa. VMM, ukipenda Victor Mandala, iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, nambari yangu ya simu ni 0722 243949. Nambari yangu ya simu unaweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Naam, vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. Narudia tena, usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na katika yote wacha tuzidi kumtumainia Bwana. Na unapoona Mungu ameinsist kwa kitu fulani sana, anataka kufanya kitu fulani sana, usiwe mwepesi tu akukataa.
Jua kwamba ana mpango na wewe na amekuandaa kwa ajili ya hicho kitu. Kwa hivyo usiwe mtu wa kukataa Mungu anapokutuma, kwa sababu anakusudi, amekuandaa vilivyo. VMM, shalom, subscribe and bye bye.